Mubtilatu as-sala wa makruhatuha, vinavyoharibu swala na vitu ambavyo ni karaha kuvifanya mtu akiwa ndani ya swala. Mubtilatu swala, vinavyobatilisha swala, wa makruhatuha, na vitu ambavyo ni karaha kuvifanya mtu akiwa ameswali. Anasema mubtilatu swala, vinavyoharibu swala. Kasha kutengeneza swala, umeenda mpaka mwisho. Sasa nakuletea vitu ambavyo ukivifanya vitaharibu swala yako, na hivi ndio mtu anatakiwa awe makini. Anasema tabtulu salatu bilhadathi, swala inabatilika kwa kuharibika udhu. Sisi tunaelewana? Alhadathi ni kitendo cha kuharibika udhu. Wewe ukiwa kwenye swala tu ukaona udhu wako umeharibika, basi hiyo swala hapo imefanya nini? Ishabatilika. Hata ukiendelea kuswali, hiyo sio swala tena. Kwa hiyo tabtulu salatu bilhadathi, swala inaharibika kwa mtu kupata hadathi. Sawa, umetoka na upepo, swala imeharibika. Umetoka na mkojo, swala imeharibika. Umetokwa na choo kikubwa, swala imeharibika. Unaweza kuwa wewe mtu unaharisha na uko kwenye swala, mara ukasikia habari zimemwagika, hata kama ni kidogo, swala imefanya nini? Imeharibika. Kwa hiyo inaharibika swala kwa kuhuduthi. Kuhuduthi ni kule kutokuwa na udhu. Sawa? Anasema wa biuqui najasati. Sawa? Wa biuqui an-najasati, na kwa kuangukiwa na najisi. Najisi imekuangukia na wewe umo ndani ya swala. Shekhe anasema in lam tulqa halan, ikiwa hiyo najisi haikutolewa hapo hapo, yani najisi imekuangukia tu hapo hapo ukaitoa, swala yako itaendelea. Wa biuqui najasati, na kwa kuangukiwa na najisi, in lam tulqa halan, ikiwa hiyo najisi haikutolewa mapema. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaswali na masahaba, amevaa viatu, akachomoa viatu vyake akavitupa pembeni. Masahaba wote nao akachomoa viatu akavitupa pembeni. Mtume alipomaliza tu kuswali akawaambia, ma balukum, na nini nyinyi, mbona mmeondosha viatu vyenu miguuni? Akawaambia, tumekuona wewe umetoa na sisi ndo tumetoa. Akawaambia, mimi amekuja Jibril akaniambia moja ya kiatu chako kina najisi, sasa sikujua ni cha kulia au cha kushoto, kwa hiyo imebidi nivue vyote. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha kuambiwa na Jibril kwamba kiatu chako kimoja kina najisi, Mtume kavua pale pale kaweka pembeni. Ndio hii illam tulqa halan, kama haikutolewa hiyo najisi haraka. Kwa hiyo Mtume haraka akatoa ile najisi akaendelea na swala yake. Sawa. Usije ukaniuliza inafaa kuswali na viatu. Inafaa kuswali na viatu, lakini sio uje na viatu kwenye msikiti tumeweka zulia. Msikiti wa Mtume ulikuwa hauna zulia.
Mazulia.
Msikiti wa Mtume ulikuwa kumemwagwa kokoto tu, changarawe ndogo ndogo mle ndani. Kwa hiyo unaingia na viatu na unatoka. Sisi Sisi kwenye sheria tunaruhusiwa kuswali na viatu, lakini uhakikishe kwamba havina najisi. Kwa hiyo kwenye sheria yetu sisi mara unaswali na viatu na mara hauswali na viatu, kwa sababu ya kukhalifiana na Mayahudi na Manaswara. Mayahudi kwenye nyumba zao za ibada wanavua viatu, Manaswara kwenye nyumba zao za ibada hawavui viatu. Sasa ili kuwa khalifu, na Mtume anasema khalifu yahuda wa nasara, tofautianeni na Mayahudi na Manaswara. Kuna wakati unavaa, kuna wakati unavua. Mfano wewe umeenda kuswali swala ya Idi kiwanjani pale, umeswali sehemu hakuna jamvi, hakuna turubai, hakuna nini, unaswali na viatu. Wewe ni msafiri, uko kwenye chombo cha usafiri, unataka kuswali, hakuna haja ya kuvua viatu, unaswali na viatu vyako. Sawa? Sio kama tunawaona vijana wengine wanajazba kwenye mitandao, mtu anamuona mtu na mabuti kwenye zulia, Allahu Akbar. Sasa hii ni sunna ndio, lakini umeweka pahala si umeweka pahala si pahala pake ni msikitini, lakini msikiti huo umetandikwa nini? Zulia na viatu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu si lazima kuswali na viatu. Si tumeelewana? Si lazima kuswali na viatu. Sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutokwa na udhu, jambo la pili ni kuangukiwa na najisi kama hujaitoa halan, kama hujaitoa hapo hapo. Ikiendelea kubaki na wewe unaswali na unajua kwamba una najisi, swala yako itabatilika. Wabilinkishafi la aurati in lam tustar halan, sawa. Na wabilinkishafi la aura, sawa. Na nguo zikikuacha uchi, unaswali kwenye upepo, upepo ukaja ukabaki uchi, illa tustar halan, ikiwa umekunyanyua upepo umekuacha uchi alafu pale pale ukajifunika tena, sawa, endelea na swala yako. Lakini ukakuacha upepo umechukua nguo yenyewe umepeperushwa nayo, hapa swala yako imefanya nini? Swala imebatilika. Sawa. Au umevaa nguo ambayo wewe umeenda kusujudu, ulivyosujudu tu kumbe nguo lenyewe lishaoza likachanika ta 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 ta. Swala imefanya nini? Hii haina. Kama kuna mtu ana nguo nyingine akakutupia pale pale, sawa, utaendelea na swala yako. Lakini kama huna nguo nyingine, swala imefanya nini? Imeharibika. Wabilinkishafi al-aurati in lam tustar halan, na kwa kufunuka utupu ukawa wazi ikiwa mtu hakujistiri saa hiyo hiyo. Jambo la tatu, wabilkalami al-abd, na kwa kuzungumza kwa kusudi. Umo ndani ya swala ukakusudia kuzungumza, swala imebatilika. Mtu anaita fulani yuko wapi? Huko kwenye swala, huyu hapa. Alhamdulillah. Unajua swala yako imeharibika. Swala imefanya nini? Mtu anatafuta kitu sasa, hicho hapo kwenye meza. Tayari wewe umekusudia kufanya nini? Umekusudia kuzungumza na kumjibu.
Anasema wabima yufattiru saima, na kitu chochote kinachomfungulisha aliyefunga, kufanya jambo lolote ambalo mtu aliyefunga litaharibu saumu yake, na ukilifanya kwenye swala litaharibu swala yako. Kula, kunywa kwenye swala. Wabima yufattiru saima, na kitu chochote kitakachomfunguza mwenye kufunga, ukikifanya huko ndani ya swala, swala yako imeharibika. Huwezi kula na huwezi kunywa wakati umo ndani ya swala. Amdan, kufanya hivyo kwa kusudi, ukila au ukinywa kwa kusudi, swala yako inaharibika. Wa bil akli alkathiri nasiyan, na kula chakula kingi ili hali umesahau. Si tumeelewa? Wewe umesahau kama uko kwenye swala, eh? Umeletewa chokoleti na mwanao katoka shule, baba chokoleti, na wewe kwacha kwacha. Kwa hiyo uko kwenye swala, ujue swala yako imefanya nini? Imeharibika. Aklul kathir. Sasa shekhe hapo maana yake aklul qalil inaweza isiharibu swala ya mtu. Wewe umetoka kuupiga mchele, kamchele kamebaki huku, mara kamepita kenyewe. Hii sasa swala haiharibiki. Swala ifanye nini? Haiharibiki. Lakini vema kabla ya kuswali usukutue nini? Usukutue mdomo, utoe hizo habari. Anasema wa bithalathi harakati mutawaliyat walau sahwan. Anasema na haraka tatu zenye kufuatana hata kama umesahau haraka, sawa, upige hatua tatu za kufuatana hata kama umesahau, swala itaharibika. Hii kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi, sawa. Kwa sababu wao wanaona Mtume wakati anakwenda anawapisha mbuzi hakupiga zaidi ya hatua tatu, moja, mbili, tatu, kafika kwenye ukuta. Sasa wameweka kipimo kile kile, ukipiga zaidi ya tatu swala imefanya nini? Imeharibika. Lakini hatua zozote zile ambazo zina maslahi na swala haziwezi kuharibu swala, kwa sababu Mtume hajasema zaidi ya haraka tatu swala itaharibika. Mtume kapiga haraka tatu kwa sababu ndio ilikuwa haja yake, haraka tatu. Ingekuwa ule ukuta uko mbali hatua tano asingepiga, angeacha mbuzi wapite? Asingeacha, kwa sababu lengo ilikuwa yeye mbuzi wapite nyuma yake na wasio wapite nyuma. Kwa hiyo mtu yoyote anapoona kwamba amesimama pahala ambapo watu wanaweza akamkata swala, anaweza akasogea pahala ambapo anaona hapa pana salama ya swala yake, na wala hilo sio tatizo. Lakini kwenye madhhabi ya Imam Shafi, thalathu harakati mutawaliyati, haraka tatu zenye kufuatana zinabatilisha nini? Zinabatilisha swala. Hata ukijikuna moja, mbili, tatu, nne, wanasema hapa swala yako itabatilika. Unatakiwa ujikune, utulie, ujikune tena, utulie, ujikune tena, utulie. Lakini sisi alhasil ni kwamba mtu mwenye haja ya kujikuna atajikuna, hakuna idadi mpaka atakapoona pale pamepoa pale alipokuwa,
Wanawake.
kwa sababu ni mwili huu unahitaji kukunwa. Sisi tumeelewa? Sasa hii mara tatu inamtoa mtu kwenye swala, manake Aliyojikuna mara ya kwanza baada ya hapajaisha, sasa kama sio sheria kujizuia hapa, anajikuna tena. Sasa si atakesha na kujikuna huyo, mwache ajikune, ashibe kule kujikuna. Madhali mwili unahitajia kujikuna na ajikune, sio unajikuna tu bila haja. Yaani mwili hautaki kukunwa, wewe basi unatafuta kujikuna tu. Haraka yoyote ambayo haina maslahi na swala inaweza ikabatilisha swala yako. Sawa.